Sio kazi inaanza sasa, hapana. Kazi ilishafanywa, tunaendelea. Lakini nitumie fursa hii kueleza japo kwa ufupi vipaumbele vya serikali ambayo ninaiongoza. Moja, tutaendelea kuenzi tunu za taifa ambazo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, uhuru au uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mbili, tutaendelea na jitihada za kukuza uchumi mkuu na kuutafsiri katika uchumi wa watu ili kupambana na kuondokana na umaskini. Tatu, tutaendelea na jitihada za kupambana na rushwa, uhujumu uchumi, wizi, ufisadi na ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Nne, tutaendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji, kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6 tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale. Na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo.